Mtazamaji wa Siles TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha michezo. Toka jana tulikuwa tuna kipindi hapa cha michezo, tulikuletea uchambuzi wa michuano ya kimataifa ya CAF, yaani CAF Champions League pamoja na CAF Confederation. Kwa upande wa jana tuliangalia mechi ya Simba na kilichotokea. Je, nini tuli expect, nini kilitokea? Je, kile tulichokitarajia ndicho ambacho kilitokea? Na kama hakikutokea kwa nini? Nini leo Yanga ataenda kufanya? Nini fundisho ambalo Yanga leo wamekipata kutoka kwenye mechi ile ya jana ya Simba? Yote haya utaenda kuyapata leo katika kipindi chako pendwa cha michezo. Ni mimi mtayarishaji wako Freddy, nipo na ndugu yangu Yusko. Bwana Yusko, karibu sana.
Asante sana.
Za toka jana?
Safi, sijui wewe. Naona mji kama umepoa vile. Wawakilishi wetu wa kwanza jana chali.
Hela za mama zilirudi. Hela za mama zile alizoahidi milioni 5 milioni 5 zile zimerejea kunapo.
Ukipita pita kwenye social media unamwona bwana msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa alikuwa na mzigo kutoka kwa mama. Bahati mbaya tukashindwa kupata hata goli moja kupata shilingi milioni 5. Na mwisho wa siku Bwana Gerson Msigwa akarudi na mzigo wake kumrudishia mama. Na leo wananchi wana kazi. Je, tuone wananchi wanaweza kufanikiwa kubeba mzigo wa mama? Hilo ni swali ambalo majibu yake yatapatikana saa 1 jioni.
Mtazamaji umesikia? Mzigo wa jana wa mama milioni 5 5 zile zilirudi. Hakuna mwenye nazo. Je, Yanga leo wanazipata? Hilo ndo swali. Na hapa hapa kupitia Siles TV utaenda kujua uchambuzi yakinifu kuelekea mchezo huo. Lakini kabla kuelekea kwenye mchezo wa leo wa Yanga, twende tukaangalie mechi ya jana ya Simba, japo kwa ufupi tujue Simba nini walikosea, kimbinu walifeli wapi, Laja kimbinu walifaulu wapi, mpira ulikuwaje. Then tutakuja kujua mechi ya leo ya Yanga ilikuwaje. Bwana Yusko.
Naam.
Jana Simba viongozi waliplay part yao Uwanja ulikuwa full house.
kabisa. Yaani mhamasishaji na msemaji wa Simba Bwana Ahmed Ally alifanya aliwezalo kuhakikisha uwanja wa Taifa unajaa na kupata mashabiki na akafanikiwa kwa hilo. Kilichobaki ilikuwa ni kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kuonesha kitu kutokana na idadi ya mashabiki ambao wameingia. Bahati lakini haikuwa kwao jana, wamekutana na timu bora barani Afrika na wamepoteza kwa magoli 3-0.
Hapo sasa viongozi walifanikiwa kwenye, hebu tukuje kwanza. Ile ni tunazungumzia ni viongozi au ni department ya habari ndio ilifanikisha jukumu lao na viongozi wengine walikuwa na jukumu lao lingine la msingi ambalo ndio likapelekea kufeli?
Ukiangalia uwezo kwa sababu hata ukizungumzia department ya habari ya Simba unazungumzia ni uongozi kwa ujumla, kwa sababu hata hiyo department ya habari ipo kwenye utawala wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hata kile anachokifanya Ahmed Ally ni maagizo kutoka kwenye uongozi wa juu. Kwa hiyo ukiangalia Ahmed Ally kajitahidi, kafanya hamasa, wachezaji mashabiki walitokea, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wao. Kwa kile ambacho amekifanya Ahmed Ally ni hamasa kutoka kwa viongozi pamoja na benchi zima la ufundi kuhakikisha wanapata mashabiki ili kuweza kuwapa morali kwenye mchezo wa jana, lakini bahati ya kuwa upande wao wamepoteza kwa magoli 3-0.
Simba kachezea kwa Mkapa. Na unajua wana slogan yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Yeyote atakayekuja kwa Mkapa lazima afe. Jana kwa mara ya kwanza Simba wamechezea tatu. Sio tatu tu, 3-0, 3-0. Simba kimbinu walifeli wapi?
Ukiangalia mchezo sio kwamba Simba walicheza vibaya. Hata ukiangalia takwimu za mchezo mpaka sasa hivi tukiangalia hapa Simba ndio ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa possession uwanjani, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wao. Sio tu leo, hata game dhidi ya Horoya kule Conakry Guinea, Simba walitawala mchezo lakini walipoteza. Ukiangalia mechi ya jana pia Simba kwa upande wao walicheza vizuri sana, hasa kipindi cha pili. Intensity ya Simba kidogo kipindi cha pili iliongezeka tofauti na kipindi cha kwanza. Mabadiliko ya Jonas Mkude kuingia aliongeza kitu kwenye dala midfield tofauti na mwanzo alipokuwa anacheza na nilio Ismail Sawadogo. Inaonekana Sawadogo kabisa hayuko fit, hayuko tayari kwa haya mashindano, kwa sababu hata ukiangalia nasema mara ya mwisho kucheza mechi za kimashindano ilikuwa Ni mwaka huu, mwaka jana mwezi wa pili. Kwa takribani karibuni miezi kama 7-8 hakupata muda wa kucheza. Kwa hiyo baada ya kuingia Jonas Gerard Mkude kipindi cha pili kwenye eneo la midfield, Simba walikuwa waliongeza intensity na tunajua ubora wa Mkude. Mkude kwenye kupossess ni mzuri sana, lakini kwenye kudefense ana matatizo. Lakini ujio wake tuliona Simba jana alianza ku create chance after chance. Lakini mwisho wa siku hatuwezi kuacha kusifia ubora wa Raja Casablanca. Kama tuliangalia vizuri, Raja Casablanca walikuwa wanacheza kwenye 4-3-3. Wanazuia mabeki wanne, katikati midfield watatu na washambuliaji watatu. Lakini wanapokuwa hawana mpira wanabadilisha kutoka kwenye 4-3-3 kwenda kwenye 4-5-1. Kwamba midfield wao anashuka chini, ana drop, anaongezeka pale, kwa defense ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo Simba jana ilikuwa inahitaji ubora wa Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Tunajua ubora wao kwenye kufungua defense ya timu pinzani. Wanakuwa ni wazuri sana kwenye final third, wana uwezo mkubwa wa ku create chance after chance. Lakini jana tunaona Saido alikuwa chini pamoja na Chama alikuwa chini. Mwisho wa siku the only space ambayo Simba alikuwa anaitegemea ni kutoka kwa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Na kwa upande wangu jana ukiniuliza man of the match wa Simba, nitampa Shomari Kapombe. Kafanya kile ambacho akiwezalo, lakini mwisho wa siku matokeo yakuwa upande wao. Lakini ukisema general performance, ni wachezaji wachache sana wa Simba ambao wamecheza vizuri. Lakini in terms of possession, kucheza, kupiga pasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walikuwa vizuri. Hata tukiangalia statistics za mchezo, Simba walidominate mchezo kuliko Raja Casablanca.
Hapo kwenye mechi possession, Simba walidominate mchezo, lakini matokeo wakayapata Raja. Hii haikupi picha kwamba Raja walifanyia kazi mapungufu ya Simba na Simba hawakuisoma Raja kuelekea kule mchezo wa jana?
Nilichokuja ukiona kwanza, Raja walikuwa wanacheza kuanzia nyuma. Golikipa wao na footwork nzuri sana. Kwa hiyo walikuwa wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Toka kwenye face zote mpira unapita. Unaanza kwenye defense, unakuja kwenye zone ya pili ya midfield, mwisho wa siku anamalizia kwenye zone ya tatu ya kushambulia. Kwa hiyo ukiangalia Raja jinsi walivyokuwa wanacheza, ni timu ambayo ilikuwa haitegemei mtu mmoja, walikuwa wanacheza kitimu. Hata transition yao kutoka nyuma kwenda mbele ilikuwa wako sharp, intensity yao iko juu, wako aggressive. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa Simba hawana majibu kwenye hilo. Kwa hiyo unaona Raja wana dominate vizuri, wanatoka nyuma, katikati mpaka mwisho kwenye final third, na wakafanikiwa kwa kipindi cha kwanza wakapata goli moja. Kipindi cha pili wakatunza intensity kuanzia dakika ya 60 kwenda kwenye dakika ya 90, Raja wakaanza tena kudominate game na wakapata magoli mawili, na goli la tatu muone imetokea ni penalty. Mwisho wa siku hatuwezi kuwalaumu, ndio uwezo wao Simba uliishia pale na Raja akafanikiwa kupata matokeo.
Mtazamaji, kwenye kundi la Simba kuna Raja Casablanca, kuna Horoya, kuna Vipers, kuna Simba. Ili kundi lilivyo mpaka sasa hivi, Simba anashika nafasi ya 4, ya mwisho huku chini kabisa. Raja akiwa ipo top, ana top group. Horoya wa pili. Simba kwenye hili kundi, unasemaje? Simba atatoboa hapa?
Ukiangalia kundi bado liko wazi, lakini kuna nafasi moja ambayo inaonekana kwamba ishachukuliwa na mtu. Yaani ukiangalia kiuhalisia unaona kabisa Raja kashachukua nafasi moja. Kwa hiyo nafasi inabaki moja kwenye timu tatu. Kwa hiyo watu watatu wanakuwa wanagombania nafasi hii, nafasi moja. Ukitazama fixture, Jumamosi Simba anaenda kucheza na Vipers away kule Uganda. Na taarifa nilizonazo Vipers uwanja wao wa St Mary's CAF wamewafungia. Sasa sijajua Vipers wataenda kutumia uwanja gani. Kwa hiyo Jumamosi hii Simba ataenda kucheza St Mary's, lazima ataenda kucheza uwanja mwingine ambao Vipers watauchagua. Ukiangalia Raja naye anacheza game mbili na Horoya. Anacheza game Casablanca Morocco. Baada ya hapo Horoya nao watatoa taarifa watatumia uwanja gani. Mara ule uwanja wao Conakry Guinea kule CAF nao wamesema haukidhi vigezo. Kwa hiyo hatujajua wataenda kutumia uwanja gani. Kwa hiyo ninachokiona hapa, Simba anahitaji kushinda game zote mbili ambazo anakutana na Vipers. Ukiangalia kimizani Vipers na Simba, Simba ni kubwa sana kuliko Vipers. Na ukiangalia Simba anazihitaji sana hizi alama 6 ili kurejesha matumaini ya kwenda kwenye robo finali ambayo amekuwa akifanya mara kwa mara. Ila kiuhalisia ukiangalia kundi bado ni gumu, lakini kwa upande wangu nafasi moja ishachukuliwa na mtu ambaye ni Raja Casablanca. Kwa sababu ukiangalia kitakwimu Raja Casablanca ana pointi 6 na goli 8. Mechi ya kwanza akamfunga Vipers 5-0, jana akafanikiwa kupata alama 3 kwenye uwanja mgumu kwa kushinda magoli 3-0 dhidi ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia na pointi 3 na magoli 8. Nafasi ya pili anakamata Horoya akiwa na pointi 4 pamoja na goli moja ambayo alimfunga Simba. Kwa sababu game yao dhidi ya Vipers pale Uganda walitoka bila bila. Kwa hiyo ana pointi 4 Na goli moja. Kwa hiyo mwisho wa siku Horoya Vipers ana pointi 1, Simba ndo anashika mkia ana pointi 0. Kwa hiyo Simba nafasi bado anayo kwa sababu anacheza mechi mbili na Vipers home and away, afu baadaye anakuja anacheza na Horoya hapo hapo home. Kwa hiyo kama atafanikiwa kushinda hizi mechi zote tatu atakuwa na pointi 9. Alafu baadaye tutaangalia msimamo ukoje ili kwenda kumalizia mechi yake ya away dhidi ya Raja kule Morocco.
Kwa taarifa tu ni kwamba Horoya na Vipers mechi yao ilichezwa saa 10 pale St Mary's Uganda katika uwanja wa Vipers, na mechi iliisha kwa 0-0. Yaani Vipers 0, Horoya 0. Ndio maana anapokuambia kwamba Vipers ni wa tatu, maana yake ni kwamba alipata pointi moja, alivuna pointi moja against Horoya. Horoya naye alivuna pointi moja against Vipers, lakini usisahau Horoya alivuna pointi 3 against Simba kule Conakry, Guinea. Simba ndio hana pointi. Simba amejifunza nini hapa?
Wakati kundi linatoka walikuwa wanaonekana favorites ni Raja, alafu nafasi ya pili kulikuwa kuna battle kati ya Horoya na Simba kwa sababu hao wote ni mafanikio yao makubwa kwenye mashindano kufika quarter final. Kwa hiyo Raja alikuwa anapewa nafasi kubwa sana kwa sababu Raja kashashinda mashindano ya CAF yote, Confederation ameshinda, Champions League ameshinda. Kwa hiyo ndio alikuwa favorites kwenye hili kundi. Nafasi ya pili ilikuwa haijulikani kati ya Horoya au Simba nani atamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo bado kundi ni gumu, Simba bado ana nafasi. Nafasi ipo wapi? Ni inabidi amfunge Vipers game zote mbili, home and away. Na pointi moja ambayo kaipata Vipers inamuongezea momentum kwa ajili ya kwenda kupambana na Simba game ambayo atakuja kucheza kule Uganda. Kwa hiyo Simba atasafiri kwenda Uganda, lakini mechi haitakuwa rahisi kama mashabiki wengi wa Simba ambao wanafanyaje, wanafikiri mechi itakuwa ngumu, Vipers watatoa mechi ngumu. Kwa hiyo tuombe tu Simba afanye vizuri ili tuendelee kupeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri. Maana Simba akitoka, maana kuna timu nyingine nazo nyingi sana huko nyuma zitakata tamaa kwa sababu kiongozi wetu kwenye haya mashindano ni Simba. Kwa hiyo tunamuombea Simba afanye vizuri dhidi ya Vipers huko ugenini nchini Uganda.
Mtazamaji wa Silas TV, nafikiri umepata kwa ufupi sana uchambuzi wa mechi ya jana kati ya Simba na Raja Casablanca. Simba alifunga goli 3-0. Nini kitatokea? Hatima ya Simba ni nini kwenye kundi lake C? Nini ambacho Simba amejifunza, iwe ni positive au negative? Wewe mshabiki wa Simba unawaambiaje wachezaji? Wewe mshabiki wa Simba, nini mategemeo yako kwa wachezaji? Twende tukawajue Yanga. Yanga leo wana mechi na TP Mazembe. Yanga walijifunza nini jana kutoka kwa wenzao Simba? Simba kafungwa 3. Je, Yanga leo nini enda ukifanya kwa TP Mazembe? Usisahau wachezaji wengi waliopo Yanga wametoka Kongo. Hapa namzungumzia Shabani Juma, utamzungumzia Fiston Kalala Mayele, utazungumzia Lomalisa Joy na kina Kisinda na wenzie. Wengi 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 wametoka pale Kongo. Hii game na TP Mazembe kule wamecheza kama sehemu ya dabi wakiwa upande wa AS Vita. Leo wanaenda kucheza na TP Mazembe. Yusko, Simba kufungwa jana 3. Leo Yanga anakwenda kuna mechi. Nini amejifunza?
Hiyo inaonyesha wazi kwamba jinsi gani CAF competition, mashindano ya CAF ni magumu. Sio kwa upande wa Simba tu, kwa vilabu vingi ambavyo vinashiriki barani Afrika. Mashindano ni magumu. Simba kufungwa nyumbani yeye sio wa kwanza. Jana kulikuwa kuna game kati ya AS Vita na Petro de Atletico Luanda. Vita kafungwa pale pale kwao Kongo goli 2-1. Kwa hiyo sio Simba tu wa kwanza kufungwa nyumbani. Kuna timu nyingi pia zishawahi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo Yanga anaondoka na hilo. Yanga sio wageni kwenye haya mashindano. Huyu TP ambaye anaenda kucheza naye alimfunga Yanga hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kile kile tu ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo tunaomba tu Yanga wao kama wao maandalizi yao yawe mazuri, waende kupambana vizuri kuhakikisha kupata alama 3 kwenye huu mchezo. Kwa sababu mpira wa Afrika sasa hivi nowadays unaonekana unakuwa sana. Kuna timu nyingi sana zinapata matokeo nyumbani na ugenini. Kwa mfano Mamelodi kashinda nyumbani, kamfunga Al Hilal ya Sudani nyumbani, kaenda kwa Coton Sport, kaenda kapata alama. Kwa ana pointi 6. Ukija Raja Casablanca kamfunga Vipers nyumbani, kaja kamfunga Simba nyumbani. Petro de Atletico Luanda alitoa sare nyumbani Angola, kaenda Kongo kamfunga Vita. Kwa hiyo inategemea approach ya mwalimu pamoja na mentality ya wachezaji. Lolote linawezekana. Yanga cha kujifunza kwa Simba, wasiingie na matokeo yao. Sawa eh? Yaani waingie wafuate maelekezo ya walimu, Intensity iwe kubwa, tukipoteza mpira wafanye vitu basics, yani kwenye kudefense na kwenye kushambulia. Sio kwamba tukipoteza mpira tunaacha watu wa nyuma wakabe kama tunavyoona, maana Yanga ndo system yao ya uchezaji. Game dhidi ya Al Hilal tuliona Al Hilal walifanya kambo, walisawazisha goli kwa uzembe huo huo. Tunajua kabisa Yanga wana matatizo pale ambapo mpira unafanyaje unapotea. Kwenye kufanya pressing kuanzia juu kuja chini wamekuwa wazito sana. Kule eneo la kina Fiston Mayele, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, wakina Hezidu Kapele Moloko ni mara chache sana wanaanza kufanya pressing ule upande. Kwa hiyo unakuwa mzigo unakuwa kwa kina Shaban Juma na wanaocheza katika face ya midfield. Kwa hiyo Yanga inabidi wafanye kazi kubwa sana leo kuhakikisha wanapata alama tatu. Na tukumbuke game ya kwanza Yanga amepoteza dhidi ya Monastir na TP Mazembe alishinda dhidi ya Real Bamako pale Kongo. Kwa hiyo TP ndo ana top group la Yanga akiwa na pointi 3, anafuata Monastir akiwa na pointi 3.
Hebu waambie watazamaji hapo kwa nini TP Mazembe anaongoza kundi akiwa na pointi 3 ili hali Monastir naye ana pointi 3?
TP Mazembe anaongoza kundi kwa sababu alifunga magoli 3 nyumbani, alishinda goli 3 akaruhusu goli 1, kwa hiyo goal difference ana magoli 2. Alafu US Monastir naye alipata magoli 2, lakini wao wanaangalia CAF advantage, magoli ya kufunga, nani kafunga magoli mengi kabla ya kuja kutoa. Kwa hiyo anaonekana TP Mazembe kafunga magoli mengi, ndio maana akapewa hiyo advantage ya kuongoza kundi.
Kocha Mtunisia Nasreddine Nabi, Yanga wao wanapenda kumuita profesa. Teki yako kwake ni nini?
Nabi ameonekana na struggle sana CAF competition, hasa kwenye uwanja wa Taifa. Amecheza michezo minne, kacheza game dhidi ya Rivers akafungwa, akaja akacheza na Zalan akashinda, akaja akacheza na Al Hilal ya Sudani akatoa sare, na game ya mwisho akacheza na Club Africain pia ikaisha kwa sare. Kwa hiyo inaonekana kwenye michezo yake minne ya CAF competition bwana Nasreddine Nabi kapata ushindi kwenye mchezo mmoja tu, miwili akienda sare na mmoja akipoteza dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Kwa hiyo mwalimu Nabi inabidi apate wake up call kwamba ajue ni mashindano ya kimataifa na klabu wanaocheza nao ndo klabu ambayo imefanikiwa kwenye ukanda wa jangwa letu la Sahara, na maana tunazungumzia TP Mazembe, mshindi wa CAF Champions League huyu, kashinda Confederation Cup. Kwa hiyo TP Mazembe ni most successful club kwenye upande wetu wa hili jangwa la Sahara. Kwa hiyo wake up inabidi aipate bwana Nasreddine Nabi. Kingine advantage ambao wanao Yanga, mwalimu Nabi hahitaji hata kuhamasisha sana wachezaji wa Yanga kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga wa kigeni ni wa Kongo. Wanawajua TP, washacheza mechi dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo nategemea intensity itakuwa kubwa, wachezaji wenyewe watahamasiana wenyewe kwa wenyewe kuanzia kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri sana leo dhidi ya TP Mazembe.
Wachezaji wa Kikongo, ungekuwa ndio Nasreddine, huku nje una wachezaji wengi kidogo wanaotokea katika taifa la Kongo, na mechi hizi wamezicheza sana. Mechi against TP Mazembe wamezicheza sana. Hapa nazungumzia Shabani Juma, nazungumzia upande huo huo ambao anacheza Shabani Juma, ambapo Yanga wanalalamikia sana kama wing ya kulia yupo Ducapel Moloko. Ukija upande wa kushoto kuanzia nyuma na juu yake kuna watu wawili pia, kuna Joyce Lomalisa, kuna Kisinda ambaye huwa anapenda kumtumia kama namba 11 kule. Wale wote wale wamecheza AS Vita, walikuwa rivals wao wakubwa walikuwa ni hawa hawa TP Mazembe. Juu yupo Fiston Mayele. Unazungumziaje huu mchezo? Au wachezaji unazungumziaje? Kimbinu nini kitatokea uwanjani? Hiyo intensity unaitegemea itakuwa hali gani?
Kwanza ukiwaangalia wenyewe TP Mazembe timu yao ina wachezaji wengi wazawa wa Kongo wengi sana kwenye kikosi chao. Kwa hiyo hata kama sisi Yanga pia tuna wachezaji wa Kongo, hata nao TP wenyewe wachezaji wa Kongo wapo. Ukiingilia in terms of experience ya hii mechi, kweli upande ambao anacheza Shaban Juma ndio huo upande ambao anacheza Izidu Kapel Moloko, anacheza Joyce Lomalisa Mutambala ndio upande ambao anacheza Tuisila Kisinda. Tunajua ubora ambao wanao Shaban Juma pamoja na Joyce Lomalisa, lakini mashabiki wengi wa Yanga wanalalamikia sana upande ambao wanacheza Tuisila Kisinda pamoja na Izidu Kapel Moloko kwamba ni mawinga ambao always kwenye kukati ino wanakuwa wanapata shida kwenye 1v1 zile, uwaga sio wazuri sana. Wao wanapenda kutanua uwanja, kukimbia sana kupitia pembeni. Na wachezaji wengi wa Kongo Ambao wanaenda kucheza nao wanajua hiyo tabia kwamba Tuisila Kisinda jinsi anavyocheza na Izidu Kapel Moloko jinsi anavyocheza. Kwa hiyo tunategemea Mwalimu Nabi aje na plani B ya kuwapa maelekezo mengine jinsi ya kuleta threat kwenye eneo la TP Mazembe kupitia kwenye flanks ambako atacheza huyo Tuisila Kisinda pamoja na Izidu Kapel Moloko, kwa sababu tukisema wao wanakimbia tu wanakimbia kupitia pembeni itakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu strength yao wachezaji wa TP Mazembe wanaifahamu strength ya Izidu Kapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa upande wangu nategemea Mwalimu Nasreddine Nabi atakuja na mpango mbadala jinsi ya kupitia pembeni pasipo kutegemea mbio za Izidu Kapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda.
Anaenda kutana na Mihayo Kazembe.
Pamphile Mihayo ya kocha wa muda kaimu, kwa sababu TP Mazembe baada ya kufungwa na Vipers walimfuta kazi ule kocha wao na wakampa Pamphile Mihayo, na huyu amekuwa muanga. Makocha wengi wageni ambao wakija pale TP wakifukuzwa, yeye anakaimu anakuwa kocha wa muda. Kwa hiyo na heshimu uwezo wa Pamphile Mihayo kwa sababu wachezaji wengi kwenye kile kikosi amekaa nao, wakina mtu kama Mukoko Tonombe amekaa naye. Ukija kama kabla ya nani huyu kustafu huyu Treso Mabi yuko kwenye kikosi, Ranford Kalaba yupo kwenye kikosi. Kuna huyu jamaa ambaye alimsajili kutoka Zambia baada ya kumkosa Kennedy Musonda ambaye alifunga goli la 3 dhidi ya Real Bamako, naye yupo kwenye kikosi. Kwa wachezaji wengi Mwalimu Pamphile Mihayo amewakuta ambao tayari ameshawazoea na anajua jinsi ya kwenda nayo. Ndio maana tunaona baada ya kuchukua hii timu kwenye Linafoot kule, Mazembe amepata ushindi mara 3 mfululizo na mpaka sasa hivi ametoka kwenye nafasi ya 9, wamesogea mpaka kwenye nafasi ya 4 kwenye ligi kuu nchini Kongo almaarufu kama Linafoot. Yanga naona leo anaweza akapata goli kwa sababu kutokana na opponent ambaye anacheza naye. Hata Simba angekuwa anacheza na opponent tofauti na Raja, japokuwa hata game na Raja Simba tulikuwa tuna uhakika wa kuscore, wangeweza kupata goli. Ila leo Yanga pia naona wanapata goli, ila kwa matokeo tusubiri, ila goli watafunga, ila kwa matokeo tusubiri. Siwezi kutoa utabiri wangu wa matokeo.
Mtazamaji wa Silas TV, nafikiri umepata uchambuzi mzuri kuelekea mechi ya Yanga na TP Mazembe leo saa 1. Yanga wanakaribisha TP Mazembe. Kunguru wa Lubumbashi wanatua hapa Lupaso kwa Mkapa saa 1 kamili. Nini kitatokea? Mpira utachezwaje? Je, tulichokizungumza hapa kitatokea uwanjani? Kisipotokea tutarajie nini? Basi tutaona hiyo saa 1. Lakini kabla sijakuacha, naomba nikupe matokeo baadhi ya timu. Bwana Ahli jana amekufa kwa Al Hilal.
Amekufa Sudan, tena amekufa convincingly, sio kwa kubahatisha. Al Hilal chini ya Mwalimu Florent Ibenge amecheza mpira mkubwa sana. Hata goli 3 4 nisingeshangaa kwa jinsi ya Al walivyokuwa, Al Hilal jinsi walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo ni mpira wa Afrika, kila mtu anashinda nyumbani. Lakini ukiangalia Al Hilal tangu game dhidi ya Mamelodi walivyokuwa wanacheza, unajua kabisa ni timu ambayo inaweza kaja ikawa threat kwenye kundi lao. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea wana point 3 nyuma Mamelodi Sundowns ambayo wana pointi 6 kwenye kundi, na anashika nafasi ya 3, Hilali Coton Sport anashika mkia. Kwa hiyo ni bado ni kundi gumu sana, ila nawaona Al Hilal anaweza akachallenge kwenye hao majanti wawili.
Ndugu mtazamaji wa Silas TV, kufikia hapo naweza kusema kwamba tumemaliza uchambuzi kuelekea mechi ya leo ya Yanga na TP Mazembe. Tutakutana katika kipindi kijacho kuja kujua mbivu na mbichi, kundi la Yanga likoje, nini Yanga wafanye, matokeo ya leo yataathiri vipi katika msimamo wao wa kundi. Tutajua kesho.